Hii ilikuwa ni maneno ya kiroho yenye unabii wa uhuru kwa watu wasio huru. Haya maneno haya hayakuwa katika mwili, yalikuwa katika roho. Kwa maana anayeongea kuna kitu anachokiona huko rohoni, lakini mwilini kinaonekana tofauti. Kesalidash. Anayeongea anaona Waisraeli wameshakombolewa, kwa sababu maandiko yanasema hivi, usiogope maana nimekukomboa. Tukiwa shule ya msingi tulifundishwa kauli ya muda uliopita, muda uliepo na muda ujao. Kwa kimsingi, kwa sababu hao watu wako utumwani, ilitakiwa waambiwe hivi, usiogope maana nitakukomboa. Lakini anayeongea anasema hivi, usiogope maana nimekukomboa. Tafsiri yake ni kwamba wewe unajiona uko utumwani, lakini mimi ninaona kazi yako nimeshamaliza. Haleluya, haleluya. Mungu anasema na mtu mmoja mahali hapa, usiogope nimeshakuponya. Hicho kilichobaki ni kiini macho. Usiogope nimeshakupa mtaji. Hiyo hali unayoiona ni kiini macho. Usiogope nimeshakupa amani. Haleluya, haleluya. Wewe unaona uko kwenye mateso, Mungu anaona ameshakutoa kwenye mateso. Kwa hiyo kinachokuzubaisha kwenye mateso ni Mungu anasubiri akili yako ibadilike, uone kama yeye anavyoona. Haleluya, haleluya. Badilisha mtazamo wako, usione magonjwa, ona afya njema. Badilisha mtazamo wako, usione umaskini, ona utajiri. Badilisha mtazamo wako, usione udhaifu, ona una nguvu, maana ndivyo Bwana anavyokuona. Haleluya. Woo! Haleluya.